Anasema unakaa hapa ndo usilipe tax.
Akina nani? Utakula kofi. Unajua ni nyinyi mmeniita hapa. Umbwa sana.
Ulijaribu Hustler Fund?
Ish, niliweka 500 ikarudi 7 bob na stress. Hiyo si loan, ni prank ya serikali bana.
Gavana alisema hakuna pesa. Una handle aje hii economy?
Mi niliambia landlord inflation iko juu, so rent ishuke. Bro akaniambia niende State House.
Bro, umeshachukua kura ama bado uko TikTok ukisema we serikali ni noma?
Ah, bro, mi uvote kwa vibes na si ya IEBC, ni ya
Tupe maoni yako leo.
Kasongo ashuke, hatuna amani hadi msituni.
Tueleze unahisi vipi kuhusu kazi yako hapa kwa park?
Nimekuwa hapa 10 years. Wanachaji watu kuniona, wanachukua pesa zote, wananikulisha cabbage. Nataka haki yangu.
Kenya ni yetu na tunaichukua leo.
Pleading gorilla vocalizations.
Mbona unaongelea mbaya Kasongo? Utajua haujui.
Mimi ni mwanaharakati, sijasema chochote kibaya, niachilie.
Tunaelewa, lakini lazima tuchunguze maoni yako kuhusu Kasongo.
Semeni wantamu, niwapee chapo za bure maumbwa.
Sema Kasongo wantamu ama nikunyonge.
Hapa Senate wananiita mnyama. Matumizi ya akili ndo inatatanisha kidogo.
Tuesday is Tuesday. Occupy everywhere, 17th of May.
Mbogi, hii Thursday maandamano tutakuja kwa wingi, jamaa kama 1 million pale streets.
Bro, leo protest ziko aje?
Leo hao magunzi wameona moto, kichapo cha umbwa. Tuko rada buda.
Hali ni mbaya Nairobi, kila kona ni tear gas tu. Maandamano haya ni kama vita. Naona waandamanaji wamekasirika mbaya sana, hawatambui shit.
Hata hao mapolisi hawajui kudanganya hati. Albert Ojwang alijikongesha kwa ukuta hadi akapasi. Leo nilikuwa nimeenda maandamano, kurudi kejani nikaambiwa na mamorio wangu nimegongewa mama. So mwenyewe ulinigongea mama na kukujia na nitakufinya makende.
Maoni yako kuhusu hotuba ya baba yake Albert?
Huo ni upuzi mtupu.
Tufanye interview then nitakupea za mandizi.
Madam, interview ni punch na sikulangi mandizi. Guak. Huku Nairobi masaa za maandamano ni kubaya. Hebu nirudi National Park niibie watoto snacks kabla Wakenya wanibebe.
Siku hizi hata wagonjwa hawatapiki ovyo ovyo. Unatapikaje uchumi mgumu huu?
Hawa wamekuja kunipiga picha, wanalipia hela nyingi huko, lakini mi nalipwa ndizi na magimbi. Inaniuma sana.
The main challenge is that people pay to see me, but I don't receive any money. The system is so unfair. They don't even allow visitors to give me food.
Ndugu zangu, naomba mnishauri. Mimi nashinda polini, wanakuja wazungu wananipiga picha, lakini wamiliki wa mapori wananilipa ndizi. Mi nimechoka, nataka haki yangu. Ndugu zangu, mi nimechoka kuishi polini, wazungu wanakuja kunipiga picha, hela mi sipati, wanakuja kunipa ndizi. Nimechoka, nije mjini ndugu zangu.
Tupe maoni yako leo.
Kasongo ashuke, hatuna amani hadi msituni.
Huyo arudi Sugoi.
Tumesikia Kasongo, lakini sasa tunataka kusikia ile side ya cousins pia wanasemaje.
My friend, you see, the current leadership, they do not understand the needs of our people. I will bring change, real change.
I will contest in the upcoming elections. Both the cousins and the government lack the necessary qualities to lead.
Hi cousins. Leo ameniambia nipige hiyo kitu mpaka ichanganyikiwe. Naye mmu nani kwa? Sasa na masaa 8 bado hajaamka.
Sasa wewe binafsi kwenye mahusiano ukoje?
Mi sina mpenzi. Napenda sana ndizi, vibama na kabechi.
Hii economy imenipea pressure mpaka nimehama Nairobi.
Sisi si wajinga. Tunataka accountability na maisha affordable.
Maumbwa nyinyi, nipate mtu anakuja round 2 na wanyoa na panga.
Kene waiya. Kene waiya. Kene wai. A. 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 Kene waiya. Kene waiya. Kene wai. A. A. A.
Yaani demu ni wako, alafu kila ukipiga show anakuomba hela. Sasa si bora aseme kama anauza tujue.
Madem bana, hata kama niko handsome, wacheni na mimi. Sasa silali, kila siku ni messages ati na smile kama Yesu. Wacheni ufala.
Wanauliza kama uko na demu.
Mi mambo ya mademu niliweka kando. Sahii ni forex, bangi na gym.
Unapenda nini hapa zoo?
Napenda warembo wazungu wenye tako kubwa.
Leo nimewakamata hawa wanakulana polini, wananichafulia mazingira. Kwani gesti hazipo huko mjini? Nyie ndugu zangu, zingatieni.
Ndugu zangu, mi nimechoka kuishi polini. Wazungu wanakuja kunipiga picha, hela mi sipati, wanakuja kunipa ndizi. Nimechoka nije mjini ndugu zangu.
Na nyie wanawake, acheni kukimbilia hela. Pesa si upendo. Mwanaume mwenye pesa anaweza kukuharibia maisha. Angalia moyo.
Kasuruali kali, shati la latest na viatu ya ma content creator.
Unataka size gani? Hapa tujaona size yako.
Du, size yangu ni XXL lakini kwangu ni X Gorilla.
Nataka suruali kali, shati la latest na viatu ya ma content creator. Unataka size gani? Hapo hatujaona size yako.
Karibu sana kwenye podcast yetu. Leo tuna mgeni maalum.
Nyinyi binadamu mnanipa ndizi na kabichi bila chumvi, halafu mnalipana pesa mnaenda kununua nyama.
Na malipo hapa sokwe vipi?
Mzee, wacha tu, wananilipa na ndizi na cabbage tu. Ninyi binadamu mna roho mbaya sana.
Dem bwana. Anakuomba hela, ukisema una, anasema mwanaume unakosaje hela? Sasa kama mwanaume sitakiwi kukosa hela, si akamuombe baba yake. Serikali imetuangusha kabisa. Mimi sijapata kazi miaka miwili. Finance Bill 2025 ni mzigo, si haki. Tunaumia, hata chakula hakuna, tunaomba msaada.
Alafu nyie binadamu, sisi hatuli ndizi tu, muwe mnakuja na keki pia.
Vijana msilale, lale lale, vijana msilalale, bado mapambano.
Mimi sitoki hapa, mimi ni mbunge kama nyinyi.
Bwana Gorila, tafadhali toka nje.
Naomba nirudi tafadhali. Jameni, hii ni nini?
Sijawahi ona kitu kama hiki.
Wale mlokuwa mnaficha majibu mitihani ni sikopi. Sasa angalieni, nimekuwa mfanyakazi wa ndani. Mmeridhika eh? Sasa mbwa nyie.
Na wanaume weusi mnyoe ndevu. Kuna mwingine mmedhani ni mwenzangu, kumbe ni Otis. Hizi nguo kuna jamaa nimekuta kazianika, nimepita nazo. Sasa hapa nataka nitafute sehemu nitulie, ninywe ulanzi na vibama. Kama unataka na wewe niambie nikuweke.
Shikamoo babu. Hii barabara vipi? Barabara hii.
Hii sio barabara, hii ni mtego wa panzi.
Serikali bado haijui.
Serikali inasafiri kwa ndege, haijui kama sisi tunaendesha mitumbu.
Mwache ufala. Ati unanikopa roabe na kwambia sina, alafu unaniuliza naweza pata lini.
We. So umetoka Western leo?
Wacheko ufala pana. Mimi nimerent bed sitter pale Afya Center.
Rada chat. Yons ndo kuamka mangware. Nadai kufika fika hivi nione kama nitapata staff ya kudishi.
Ndo mimi hapa kwa rodi. Daily ni kujituma, ile ingine tunaachia sagodi.
So hivi ndo huwa tunachumanga na mna double tap tukisonga guys. Taps and roses, taps and roses.
Ui, kwani uko live?
Woza woza chat. Mi hadi ya msikini nimekujia tu tumajani, niende nikapike kachai nikisikizia mdogo mdogo.
Haya. Chat, mnaona hiyo kitu? Is that a person ama ni mnyama? Hebu someone screenshot, I'm not okay.
Wase leo nimechange pedi, so tuna try hii kindukulu. Wacha nione kama nimeibiwa bana.